وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Lakini tutasimama kidogo, darasa ya kesho tutakuwa na maneno kidogo juu ya ni radi, itakuwa kiasi cha siku moja au siku mbili kwa ajili ya kuweka sawa maneno ya Maalim Yaslam Muhammad Salim wa Mombasa. Alikuja hapa akaribishwa na mahizbi hapo kwa Barahiani, akazungumza aliyozungumza. Sasa kuna baadhi ya maneno kuna haja ya kuweka sawa, kwa sababu katika majlisi hii paliwahi kuulizwa hapa kuhusu mtu huyu, tukasema tuliyosema, naye akajibu anavyojua yeye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja akamfichua kwamba ni nani baada ya kuja huku. Wa idha nkashafa al-ghubaru sayu'rafu farasun tahtaka am himar. Kuna haja watu kama hao kuweka wazi, liahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Watu wengi wanaghurika na watu kama hawa. Sasa kunyamaza ni ghish, kunyamaza ni ghish. Tumeona tulizungumzia jambo hili, insha Allah kama itatosha siku moja ya kesho tutafanya hivyo, kama haikutosha tutamuongeza siku ya pili ili jambo likae wazi, alafu tuendelee na durusi zetu, yani asituharibie ratiba zetu za kusoma. Sisi tuendelee kusoma, lakini pia na haya pia tutasema. Sisi sio kama wale watu wengine kwamba sisi tutasoma tu, hatutaki maneno na watu. Lao ingekuwa ni mambo binafsi basi kweli hatutaki maneno na watu, lakini sasa ni mambo ya dini yatakiwa yawekwe wazi, watu wafahamishwe. Sasa utasema vipi tutaki maneno na watu na hali ya kuwa kuna watu wanababaisha, wanawasumbua watu, wanababaisha watu, na hili halitaisha kwa sababu watu wana watu wao na wapenzi wao na watu fuata hawa, lakini hilo halina maana kwamba jambo halibainishwi. Tabainishwa. Na mambo kama haya yalikuwa tangu zamani, wanawachuoni wakubwa wakiwatahadharisha baadhi ya watu, lakini watu wengine hawasikii. Msiende kwa Al-Baqillani nyinyi, yule ni mtu kadha wa kadha. Kuna watu wanaenda kisirisiri. Maneno yanazungumzwa na wanawachuoni wakubwa kina Imam Ahmad wakiwatahadharisha baadhi ya watu, msiende kwao. Kuna watu wana kisirisiri wanaenda na wamsikilize Imam Ahmad, lakini hasara imerudi kwa nani? Kwa Imam Ahmad au kwao? Kwao, katika nafsi zao wenyewe wakajidhuru. Vitabu na taarikhi vikaandika juu ya watu hao, na kuna watu wakaathirika wakapata zalla katika mambo ya itikadi kwa sababu ya kukaa kwenye vikao vya watu waovu ambavyo wanawachuoni wa Kiislamu waliwatahadharisha. Na sio kwamba hao waliotahadharishwa walikuwa wakisomesha Biblia, wakisomesha Injili labda au Torati wakisomesha, la, qala Allahu qala ar-rasul, lakini wana vitu ambavyo si sawa, haviko katika misingi ya sawa sawa na minhaji nubuwa. Wanawachuoni wakawatahadharisha, waliosikia wakasalimika, ambao hawakusikia wakafuata, wakaingizwa katika orodha ya watu wabaya. Kwa hiyo hili ni jambo lipo, lilikuwepo na lipo na litaendelea. Kama vile watu wa bid'a na watu waovu wanavyosema ahlu sunna, inatakiwa ahlu sunna waseme watu wabaya vile vile watu waovu, watu wa bid'a. Kwa hiyo hili insha Allah tutalifanya, na wala sio ugomvi wala matatizo kwamba hawa kazi yao kusema watu. Kuna watu wanafikiria hivyo kwamba watu hawasomi ila kazi yao kuwasema watu. Sasa ya nini? Kila mmoja na mambo yake. Haya tutakuja kuyaona insha Allah katika darasa tutakayofuata kesho, maalum kwa ajili ya jambo hili. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.